KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwa jina naitwa Mohamed Kawaida, ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Kiujumla, kama tujuavyo, katika taifa letu la Tanzania na mataifa mengineyo, kila baada ya muda ama muhula fulani kunafanyika uchaguzi wa kuchagua viongozi. Na kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuelekeza na inatutaka Watanzania kufanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi, nikiwa na maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wabunge kwa upande wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa upande wa Zanzibar na madiwani kwa upande wa Tanzania nzima. Na katiba hiyo inatuelekeza kwamba kila baada ya miaka 5 tuweze kuchagua viongozi wetu. Na kama tunavyokumbuka, uchaguzi wa mwisho ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulifanyika mwaka 2020. Leo tukiwa mwaka 2025, maana yake ama tafsiri yake tunapaswa kufanya uchaguzi mwingine wa kuchagua viongozi hao. Hivyo na Chama cha Mapinduzi kimekuwa ni miongoni mwa vyama ambavyo vimejielekeza ama vimekubali kushiriki katika uchaguzi kama takwa la kikatiba linavyotuelekeza. Na hivi tunavyozungumza tayari wagombea wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi wameshaanza kampeni, nikiwa na maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akituongoza pamoja na Rais wa Zanzibar na viongozi wengine kwa nafasi nyingine za uchaguzi kwa mwaka 2025. Lakini ukuzuri katika uchaguzi huu, nafasi ya vijana imeonekana, lakini na mwitikio umeonekana wa vijana wa Kitanzania kuanzia kuanza kwa mchakato wa kugombea ndani ya vyama vya siasa, lakini mpaka katika Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar. Napozungumza haya tunaona au tumeona vijana wengi walitokeza katika kuchukua fomu za udiwani, uwakilishi, ubunge, na chama chetu Chama cha Mapinduzi wapo ambao wamebahatika ama wameaminiwa, na kwa mara ya kwanza chama chetu kimeenda kuamini vijana wengi kuweza kugombea katika nafasi hizo mbalimbali za kiuongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, vijana wameendelea kujitokeza kwa wingi katika mikutano ya kampeni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona kwa upande wa bara na hata alipoingia Zanzibar jana, tumeona vijana wengi walijitokeza kwa wingi kwenda kumpokea. Lakini hata kwa mikutano ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ndiyo mgombea wetu kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, nako vijana wameendelea kujitokeza kwa wingi wakiwa na hamasa, ari. Na haya yote yametokana na mambo makubwa mawili. La kwanza ni kwa sababu ya utekelezaji mzuri na mwema uliofanyika katika ilani ya mwaka 2020 2025. Lakini kama hiyo haitoshi, ni kwa sababu ya mambo mema ama matumaini yaliyokuwepo katika ilani ya 2025 2030. Na kwa msingi huo, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu na nyota njema huonekana asubuhi, hii inaonyesha wazi kwamba Chama cha Mapinduzi tunakwenda kushinda ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa mwaka 2020 na 25. Kazi na utu, tunasonga mbele.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.